Nimekuwa nayo na mtazamo tofauti sana na wengi wetu ambao wako nao. Ya kwanza, nimegundua Ruto anaweza akafanya kazi akijitolea. Kama kuna kitu Ruto anataka kufanya ataifanya, na sio Ruto tu, bali wabunge wa Kenya. Kuna vile vitu wanaweza kujitolea kwa hali na mali na chochote mpaka na muda wao ili ikatimie. Jinsi mlitoka Kenya wajumbe karibu 100 mkaenda kule Ethiopia kama delegate, ilionyesha ya kwamba mumejitolea, na tunawaomba ile nguvu na ushujaa mliotoka nayo hapa Kenya kwa kutumia pesa zetu sisi kama wananchi kwenda kumsaidia baba kukampeni kule Ethiopia, kwa sababu kiti hile haikuleta matunda. Hiyo nguvu muirudishe hapa na mkatufanyie kazi. Tunataka kuona wabunge na wajumbe wakitembea katika hospitali wakiangalia wagonjwa wanatibiwa namna gani, ni madawa yako katika hospitali kwa njia moja hiyo hiyo mlitoka mkienda nayo Ethiopia. Bwana Ruto, tulikuona ukikutana na marais zaidi na zaidi, ukiwa introduce Raila kwao na kuambia huyu ndio candidate wanapaswa kupigia kura ama kuchagua. Bwana Rais, tunakuomba nguvu hiyo sasa irudishe Kenya, kwa sababu haijazaa matunda pale. Tembea Mama Lucy, tembea Kenyatta Hospital, tembea Mbagathi, tembea katika vituo vya elimu zote na uambie watu hao ya kwamba wewe ni mchapakazi. Nguvu hiyo isiyo ya manufaa nyinyi peke yenu kama viongozi. Tunataka tuone ya kwamba jinsi ulikampenia Raila kwa udi na uvumba, bila kulala, kutembea kila mchana kuchwa, ukienda kwa rais huyu na ule na ule na ule. Nguvu hiyo sasa iregeshe Kenya. Tunataka utembee ujue SHA haifanyi kazi. Ingie katika ofisi ya SHA, uliza watu hao ni wapi kuna shida. Jinsi ulienda kufanyia Raila introduction Uganda, jinsi ulienda kufanyia Raila introduction katika bara nzima la Afrika. Tunataka uingie ufanye introduction katika ofisi za walimu, ujue tatizo iko wapi katika mfumo wa CBC. Tunataka uingie katika sekta ya afya, tujue shida iko wapi, ukitumia nguvu ile ile tulikuona ukitembea nayo katika bara la Afrika ukimkampenia Bwana Raila Odinga. Hatusemi hiyo ilikuwa kazi mbaya, lakini ile kasheshe na nguvu na ile energy muliweka katika kuwania kiti ile, tafadhali muirudishe Kenya sasa, mufanyie Wakenya kazi inavyofaa. And I'm very sure if you can put that kind of energy into your leadership here back home, everything will be very nice. And 2027 you will not need to campaign. We will re-elect you directly because of your work. Right now, nikimalizia hapa kwetu sisi kama vijana wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, kuna nyadhifa zinatokea viongozi, tunaona serikali inatoa nyadhifa za kuajiri watu kazi, jinsi Bwana Omosh nao wametaja, walimu wanaajiriwa na sekta tofauti tofauti za serikali zinaajiri, lakini hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda sisi tunabakia kupiga mdomo na gumzo na kutumika na wanasiasa wakati wa siasa peke yake. Inafika hapa sasa, walimu wanachukuliwa. Tuna walimu hapa ambao wametimia mpaka wana nambari za TSC. They are really registered. They have everything that it requires to be employed as a teacher in this nation. But because hawajui mtu yoyote, na kwa sababu wanasiasa wamewageuza vyombo vya kutumika vibaya wakati wa siasa, no any leader ameambia anybody hapa ama amekuja kututangazia kwamba kuna walimu wanachukuliwa. Hakuna. Kwa sababu gani? Wanangoja watutumie kwa kurusha mawe, kupiga kelele na kufuata misafara yao ya kisiasa. Tunasema no. We want our youths employed as teachers, as doctors, so that next time we will be sponsoring your campaigns when you come here, not by stone, but by funds of our money. So we want to urge all leaders, at least come and tell us that this is the protocol we need to follow so that we can be successful in this jobs application. Thank you very much, Mr. Speaker, for that short time.